Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake ZUCHU, kama nilivyokuambia kwamba wamekwenda Kenya. Kama nilivyokuambia kwamba wamekwenda Kenya kwenye tamasha ambayo linaitwa ni Furaha City, ni Furaha Festival. Au tunaweza kusema ni Furaha City Festival, au sio? Sasa hapa kuna video mbalimbali ambazo zinaonyesha tayari wameshawasili Kenya. Unaona bwana, wameshawasili Kenya na hapa wakafanya interview na waandishi wa habari na nini, unajua zile. So yeah, Sallam SK namuona hapa mapokezi ya pale na nini, unajua zile. So comment za watu ni nyingi by the way. Huyu akaja akasema kwamba aibu naona mimi jamani, sketi kama nyavu za kuvulia samaki. Akasema kwamba acha ushamba bobu, wewe uoni kama ni ya kimamtoni hiyo. Huyu akasema kwamba Mama Suma anasema kwamba tayari kimeshawaka huku, subiri wa vasatini ndio kwamba subiri wa vasatini ndo utawaelewa. Huyu akasema kwamba ushamba at times, ficha Mama Suma. Huyu akasema pia kwamba lia hiyo kitu ikutoke nani. Huyu akasema kwamba unateseka ukiwa wapi? Anasema kwamba usisahau kumeza dawa mai wangu. Huyu akasema kwamba kaa wewe nawe una kiranga halafu mshamba kuvaa hujui. Anasema kwamba kuvaa vae mwingine aibu uone wewe. Hizo ndizo choyo zenyewe. Sasa wakina Mama Suma ndo nyie. By the way wamemshambulia kweli kweli hapa aliyesema kwamba eti aibu naona mimi sketi kama nyavu za kuvulia samaki. Kwa sababu kwamba that style has been wearing for a while. Anasema now where are you from? Kwa sababu kwamba maumivu yakizidi muone daktari. Akaja tukaongezea tena comment kwa kusema kwamba anatembea kama katoka kuchezea, akaweka hapa emoji ya tango. Yakasema kwamba kwani kuna shida? Kwa sababu kwamba mbona unakuwa na maumivu sana wewe? Kwa sababu kwamba ameona lakini na Sivu alivyomtanguliza mpenzi wake mbele na alivyomfungulia mlango mpenzi wake, sijui kwa nini nimeona raha sana bwana. So huyu hapa anasema amependa kweli kweli jinsi ambavyo Diamond Platnumz bwana amemtanguliza ZUCHU mbele na alivyomfungulia mlango. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba yani mimi mpaka nimerudia tena kuangalia. Kwa sababu kwamba lakini hawakai kama wapenzi, yani inakataa kabisa. Kwa sababu kwamba Mama Suma anasema kwamba ZUCHU anawaumiza sana. Okay basi wewe ndo mpenzi wake Simba. By the way, mtu tu ukiandika vibaya mashabiki wa ZUCHU wanakuja wanakuvaa kweli kweli, wanakuita Mama Suma. Kwa sababu kwenye ule wimbo wa ZUCHU featuring Diamond Platnumz wale wale, mle ZUCHU anasema kwamba tena nimenunua renji wasionipenda sijui ni nini, anasema Mama Suma. Manake Mama Suma pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamchukia na kumdharau ZUCHU kipindi yuko maskini. So akamuimba kwenye ule wimbo kwamba Mama Suma. So hapa mtu tu ukiandika neno la hovyo hovyo unaitwa Mama Suma. Yakaza kwamba kumbe siko peke yangu aisee, kwa sababu kwamba ukweli usemwe. Yakasa kwamba vipi wewe unakaa? Kwa sababu kwamba even mimi nimerudia kurudia, yani ni kwamba nimerudia na kurudia yani. Kwa sababu kwamba unabishana na mtu anaitwa hater. Yakasa kwamba hapo sasa wasting my time. Hater should just enjoy wale wale. Yakasa kwamba then go live him, tumekuachia. Yakasa pia kwamba Simba bwana. Yakasa kwamba Queen akaja akasema kwamba Onesimo, beba hilo begi alobeba bosi wako please. Huyu hapa akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba haya maswala mkajiondoe basi. Huyu akaja akasema, akasemaje huyo? Huyu akasema kwamba ZUCHU style nimeipenda. Kwa sababu kwamba Wakenya hata habari nao hawana. Huyu akaja akasema kwamba huyu jamaa bwana anavaa msalaba siku hizi ni vipi? Kwa sababu kwamba sasa viatu havimwenei mbona. Thank you for supporting Priscilla yesterday by buying 5 bags. Anasema when you come to Nigeria we shall show you love. Yakasa kwamba enjoy your day, go and show them papa. Yakasa pia kwamba nimeketi dukani kwangu nasikiliza nyimbo zako tu wifi yangu ZUCHU. The outfit is so fire. Kenyan vibe.
Kwa sababu kwamba nikivaa mimi hiyo sketi ya Dazu nitakuwa kituko yani, lakini yeye yupo simple tu. Au akasema pia kwamba chakula ya boss umependeza sana, ila mbaya leo umeua. Huyu akasema kwamba welcome to Kenya ZUCHU. Kwa sababu kwamba Queen karibu Nairobi, anasema kwamba hiyo kitu ikutoke, hakuna matata, na kutakia kila la heri kesho, show yako ikawe nzuri binti yetu. Dada ZUCHU umejua kunikomesha jamani. Anasema kwamba umejua kunikosha jamani. Anasema you look so cute and a unique baby girl. Au akaja akasema pia kwamba hatari sana, kwa sababu kwamba the skirt for me Dazu, ukirudi utanipa. Kwa sababu kwamba I love you both, safe journey. Au akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba welcome mama Nairo. Hapa anasemaje? Welcome my ro. Okay, hapa alikuwa anamaanisha my love. Welcome my love. Home of love and good caring. But Wakenya wenzangu are asking, mbona hujawahi kufanya collab na any musician from Kenya? Nandy anayo, Ruby anayo, etc. We love you so much. We love you more. But make sure unapiga collab na Wakenya. Kwa sababu kwamba how beautiful ZUCHU. Kwa sababu kwamba hatukutaki. Kwa sababu kwamba ila ZUCHU bwana hapo, subiri mwezi mtukufu ufike. So hapa anasema eti ZUCHU ukifika mwezi mtukufu atafanya ataanza kuvaa kwa kujistiri, au sio? Kwa sababu kwamba usilete ujinga Kenya, eti Simba atanioa lini? Kwamba eti Simba utanioa lini? Tutakupiga mawe. Sasa kwamba tafuta pesa hiyo hasira itakusaidia nini mzee? Huyu akaja akasema pia kwamba wewe huna tafuta. Huyu akaja akasema kwamba nyumbani kwa wasanii wote ni Kenya. The outfit killed it. Mwa.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.